Mnahitaji niseme nini mbele ya Karatu? Nyie watu wa Karatu, nyie tangu mwaka 95 hamjawahi kushindwa uchaguzi na CCM. Hamjawahi kushindwa uchaguzi na CCM. Sasa mimi nitawaambia nini? Mimi na cha kuwafundisha nyie? Na cha kuwafundisha nyie wajukuu wa Herman Sarwat? Mie sina cha kuwafundisha, sina cha kuwashauri, kwa sababu nyie ndio mmefundisha Tanzania. Nyie ndio mmefundisha nchi yetu. Mmekuwa walimu wetu, sawa? Karatu imekuwa ndio darasa kwa Tanzania. Kwa hiyo tunakuja hapa sisi, tunakuja kujifunza kwenu. Mimi sina mashaka na nyie hata kidogo, hata chembe. Mnanipata? Nachoweza kusema ni hivi: endeleeni kuifundisha nchi hii demokrasia ya vyama vingi. Na kwa kufanya hivyo, maana yake ni kwamba kwenye uchaguzi mkuu huu uchaguzi muhimu kuliko nyingine zote za nyuma, kwenye uchaguzi mkuu huu hakikisheni mnamalizana na CCM Karatu forever. Hakikisheni mnamalizana nao yani milele, sawa? Milele, sawa? Kwenye uchaguzi mkuu huu hakikisheni kuna vituo 460 na ngapi uliniambia mheshimiwa jana? Kuna vituo vya kupigia kura 409 jimbo la Karatu. Hakikisheni hawa CCM hawa hawapati hata kituo kimoja. Sasa nasikia sikia na nyie nafikiri mmesikia, wanasema hivi, wanasema kwamba wataleta masanduku yenye kura za uongo. Hilo halitatokea Karatu. Hilo halitatokea Karatu. Msiruhusu litokee Karatu. Sawa sawa. Masanduku yatakayowekewa kura yatakuwa ndani ya vituo. Hakikisheni ni meupe pe, hayana chochote ndani. Na ili iwe hivyo, nendeni kwenye vituo asubuhi na mapema, hakikisheni wakala wetu yuko ndani ya kituo. Kama wakala wetu hayuko ndani ya kituo, biashara isifanyike kwenye kituo hicho. Mko wengi, sisi tuko wengi kuliko wao mara 100. Mnanipata? Tulinde mawakala wetu, tulinde mawakala wetu ili watulindie kura zetu ndani ya kituo. Kwa atakayeleta figisu juu ya wakala wetu, hakikisheni mwambieni wa msimamizi, mwambie mkurugenzi au yeyote yule, kama wakala wetu hayuko ndani ya kituo, hakuna biashara hapa, hakuna biashara hapa. Na wakala ukiwa ndani, akiwa ndani analinda kura zetu, nyie bakini nje kumlinda wakala. Akihitaji maji ya kunywa, mpelekeni maji ya kunywa. Akihitaji chakula, mpelekeni chakula. Ili afanye kazi vizuri ndani ya kituo, lazima mumsaidie, sawa? Hakikisheni tunawapiga katika kila kituo. Hiyo ndio namna pekee ya kumalizana na CCM Karatu hii, sawa sawa. Wasipate diwani hata wadawa, hata wadawa. Mnanipata? La pili, nasikia wanasema sema kwamba madiwani wetu hawatapewa fomu za matokeo. Waambieni hilo halitatokea. Hiyo haitatokea Karatu. Haki, sheria ya uchaguzi inasema ni haki ya wakala kupata fomu ya matokeo ya kituo chake. Wakisema hazitoshi, chukueni ya msimamizi wa kituo, halafu yeye atajua atampelekea mkurugenzi kitu gani. Mnanipata? Mnanipata Karatu?
Lazima wakala wetu wapate fomu za matokeo ya kituo chake. Wote 409 wapate fomu za matokeo yao. Sawa sawa. Wanasema hivi, hata kama watawapa mawakala wetu fomu za matokeo atakazopelekewa mkurugenzi ili atangaze matokeo zitakuwa wamezipika, zitakuwa tofauti na hizi za kwenye vituo. Maana yake ni kwamba watatengeneza fomu feki za matokeo, halafu watatumia hizo kumtangazia yule asiyejua kusoma na kuandika yule. Hilo halitatokea Karatu. Halitatokea Karatu, sawa sawa. Ushauri wangu ili lisitokee Karatu, hakikisheni Jumatano hiyo inapofika saa 6 usiku mna mbunge wenu na madiwani wenu wote wana fomu za matokeo ya vituo vyao vyote ikifika hapo saa 6 usiku. Saa 6 usiku muwe na matokeo yenu, na mkiwa na matokeo yenu hakikisheni dunia inayafahamu. Dunia ina sio msubiri mkae kimya, msubiri kesho kwenda kwa mkurugenzi au kwenda kwa watendaji wa kata. Mkisubiri kwenda kwa watendaji hawa ma CCM hawa watatumia nguvu kutangaza, alafu anasema nendeni mahakamani. Hakuna kwenda mahakamani, hakuna kutangaza mtu ambaye hajashinda. Kwa hiyo fomu za matokeo zipatikane saa 6 usiku au mapema zaidi. Kama mmepiga, na najua mtakuwa mmepiga, hakikisheni mnatangaza, dunia inafahamu tumewatandika Karatu. Dunia ikifahamu, dunia ikishafahamu, ehe, ndio mnaenda sasa kwa mtendaji wa kata, kwa madiwani, au mnaenda jeshi lote hili kwa mkurugenzi. Mwambie mkurugenzi, kwa fomu tulizozipata kwenye vituo vyote vya jimbo hili, matokeo ni haya hapa. Haya hapa. Sasa wewe tuambie matokeo yako. Jeshi hili likiwa nje atatangaza. Wala msiwe na hofu, wala msiwe na wasiwasi. Tutapiga asubuhi na mapema, sawa? Mnanipata? Na lingine wanasema, mnafahamu ule uchaguzi mdogo wa Rhotia? Barai, ilikuwa Barai. Barai walitumia nguvu, au sio? Walipeleka nguvu kubwa sana. Barai ilikuwa kata moja, au sio? Mwaka huu ziko ngapi? 12? 14 bwana. Mbili wamepita bila kupingwa. Kwenye kata 12 itabidi, wanasema mtaalamu wao wa kutengeneza matokeo ni yule mtendaji wa kata wa Barai, au wa wapi? Wako wawili. Warotia na Mbulumbulu. Sasa wanasema hao ndio watatumika kufanya nini? Kugeuza matokeo. Tunawajua bwana mkurugenzi na watu wako, tunamfahamu huyo jamaa wa Rhotia na wa Mbulumbulu, tunawafahamu sasa, na tunafahamu wanapokaa, tunafahamu wanapokaa, na tunafahamu na ndugu zao. Sawa, wafanye ujinga, wafanye, si wanasema wanatafuta maneno, mwana kulitafuta mwana kulipata. Sawa sawa, tutawashinda Karatu, na waombeni watu wa Karatu mhakikishe tunawashinda sawa sawa, kusiwe tena na ubishi kwamba CCM ilishakufa Karatu. Mnanipata? Mnanielewa? Ya kwangu ni hayo, ya kwangu ni hayo. Mengine ya tutafanya nini tukipata serikali, hayo tumeyazungumza kwa miezi miwili sasa. Mnafahamu msimamo wetu, mnafahamu tunachotaka kufanya kwa nchi hii, mnafahamu tunachotaka kufanya kwa Karatu hii na kwa Watanzania. Sawa? Kilicho muhimu sasa, imebaki wiki na siku moja au mbili, tujiandae kushinda uchaguzi.
Tufundishane sasa namna ya kushinda uchaguzi, sawa sawa, na tusaidiane. Kila bodaboda, kila mwenye gari, kila mwenye chochote cha kutoa atoe. Hii kazi inahitaji mkono wa kila mtu, sawa sawa. Tukifanya hivyo Karatu itakuwa salama, tukifanya hivyo Tanzania itakuwa salama, sawa sawa, na tutawashinda uchaguzi asubuhi na mapema. Niwaambieni ndugu zangu, mimi nimetembea hii nchi kwa gari, chopa imeanza jana tu, lakini hii nchi tumeitembea kwa magari haya kwa hii mwezi na nusu, karibu miezi miwili. Kila mahali ambako tumekwenda Watanzania wameamka, wameamka. Kitu pekee ambacho wanategemea sasa ili kushinda, wanategemea tume na hao wakurugenzi hao akina huyu mjinga wa hapa, hao tu. Sasa hao hawafiki hata alfu, na wanategemea na polisi na labda jeshi na migambo. Polisi hao walioibiwa hawa hela zao miaka 5 na Magufuli, Wanajeshi hao walioibiwa hela zao miaka 5 na Magufuli ndio watapigania Magufuli? Asubuhi na mapema tunawapiga hao, sawa? Na wakitaka kutuletea za kuleta vile vile tunawashughulikia. Mnanipata? Kwa ndugu zangu wa Karatu, nitaka niseme haya ili mimi mie Lowassa walikuwa wanamuonea yule mzee wa watu Magufuli anapiga push up kwa sababu Lowassa hawezi. Sasa simeona wenyewe ameshaanza kupiga magoti. Si ameshaanza kupiga magoti? Nataka alale hivi kwa tumbo hivi aombe kura. Sawa? Simeshaanza kuona Magufuli anapiga magoti, anaomba kura. Siku mbili tatu hizi mtasikia amelala. Sawa? Wakati mie pamoja na mguu wangu nadunda tu. Shughuli inakwenda, au sio? Kwa hiyo Karatu nawashukuruni sana. Nimesema na naomba nirudie niondoke hapa. Mimi nawaamini 100 kwa 100. 100 kwa 100. Na Watanzania nilikopita kote wanawaamini Karatu 100 kwa 100. Mkafanye kazi sasa. Sawa sawa? Mkamalizie hii kazi. Sawa sawa? Basi nawashukuruni sana wajukuu wa Herman Sarawat na Mungu awabariki sana.